Sisi wote ni watu wa Nyanza. Asante. Kwa hivyo tukienda hapa mbele, haya mambo tunazungumza, kwanza tunaenda mbele tukiwa pamoja kama familia yetu kutoka Nyanza, alafu tuungane kama taifa. Mimi napenda yale dada yangu Martha Karua anasema, tunaungana tu, sio kwa masehemu ama kwa regions ama kwa provinces, tunaungana pia kitaifa. Tutembee mbele tukiwa pamoja kama taifa moja. Hawa wenzetu nimesema kule mbeleni mahali tulikuwa, kazi imekuwa ngumu. Mumeona ile mambo imefanyika katika soko moja pale Kisii jana, uhalifu, kutumia vijana wetu kudhulumu watu wa siasa. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Mnapenda watu wapigwe? Mnataka viongozi wapigwe? Hapana, hii nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Kila mtu ana uhuru kutembea mahali popote Kenya hii afanye hiyo kazi. Na mimi nakubaliana hawa, kwa sababu wameshindwa hiyo maneno, ndio tunasema sasa ni one term na tuwaambie goodbye. Sisi tuko tayari, tuko na uwezo wa kuendesha hii mambo mbele, tunaweza kwenda mbele. Ama namna gani? Wangapi wanasema tuende mbele namna hiyo? Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Tutakuwa hapa pamoja tukitembea, tukishirikiana, tukienda mbele katika safari ya kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Mungu na awabariki. Asante ndugu yangu Orengo.
Halo. Hebu nimpatie Onyonka dakika moja na mzee Torome, alafu Martha afunge. Kuna ingine huko.
Hello? Hello? My voice is not good. Asante, asante sana Party Leader James Orengo. Jothurwa amosi. Untie. Ntie maber. Anyingo Richard Wuod Onyonka an ja Kisii. Lakini mimi natoka hapa Nyakach. My great great grandmother ametoka hapa to 1 kilometer from here. Simunipigie makofi jameni. Najua mkiona jina yangu nasema Onyonka, mnasema hiyo ni nini? Jina yangu ni Richard Onyuka. Wacha niseme hivi, mimi ningependa kuwauliza hivi. Raila alitufunza siasa tunafanya, we must fight for the poor. We must carry ourselves with dignity. We must make sure we stop stealing our public funds. We must go against gender discrimination. We must treat people with disability with the dignity and respect they want. Sasa nikimalizia hapo, si nimemaliza speech yangu, nitasema harambee, harambee. Shukran.
Harambee! Ahero mnasema nini? Ahero mnasema nini? Wale wanatusumbua hapa lazima tutawanyorosa safari hii. Mnataka William ama mnataka Matiang'i? Mnataka William ama mnataka Martha Karua? Mnataka William ama mnataka Orengo? Mnataka William ama mnataka Ben Momanyi? Asante sana.
Udhi nade jothurwa? Muriega. Leo mimi niko na furaha sababu nimerudisha my footsteps hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani. Wale wanakumbuka wakati nilikuwa waziri wa maji, nilikuja kusafisha canals hapa Ahero, na ndio mkaendelea na kazi zenu za ukulima, na nikasafisha Kenya yote. Wale mnakumbuka, tulizunguka na baba tukimwambia mambo ni Azimio, tulete mwamko mpya. Baba ameenda, lakini Martha amebaki. Baba ameenda, lakini Martha amebaki. Na Martha hajabaki peke yake. Tuko na James Aggrey Orengo. Tuko na Fred Okengo Matiang'i.
Na hawa madugu zangu zote na wengine wengi, tuendeleze safari tulipoanza na baba ya kuleta mabadiliko Kenya. Wakati huo chama yangu iliitwa NARC Kenya, sasa tumebadilisha, tunajiita People's Liberation Party. Na mwito wetu ni tuungane tujikomboe. Nikisema PLP unasema tuungane tujikomboe. PLP. Kuungana sio tafadhali. Hapa Kenya tukikosa kuungana kama Wakenya, basi maovu itaendelea. Na ndio unaona tukiwa na hawa ndugu zangu na wale wengine hawako hapa, mlango ni wazi, tuungane zote tuweze kulinda uhai na mali ya Wakenya. Hatutaki watoto wetu wauawe na zile bunduki tumenunua za kujilinda. Hatutaki watoto wetu walale njaa, pesa yetu ikitumiwa vibaya na wachache. Hatutaki watu wanaua watoto, wanawatumia vibaya na kuwaua kwa gari. Hamkuona PS mmoja mtoto akiuliwa, youth mmoja akiuliwa ndani ya gari na kurushwa kwa barabara kama mnyama. Hiyo ni ungwana au ni mambo mabaya? Tunataka kuendelea kudhulumiwa au tunasema KK na Ruto na watu yake ni one term? Nikimuuliza mambo mnasemaje? Mambo? Kumbe mmesoma. Mambo? Kenya yote mambo ni one term. Hatutaki fujo. Tunataka siasa za amani. Mtusikize kisha muamue ni wapi mtapeleka kura. Ukiona mtu analeta furugu, anachukua watoto wetu kuwa wahuni, huyo ni mkora na hata kusaidia. Wakianza na ukora, watamaliza na ukora. Na ndivyo unaona watu wanakufa kila siku. Baba alituacha tukiwa kwa safari ya kuboresha Kenya. Tuboreshe Kenya au tubaki mahali tupo? Basi safari ni ya one term. Na mkituona hivi tutaungana zote, tuwaletee mtu mmoja wa kupeperusha bendera. Tusipokuwa na mtu mmoja ni sawasawa na kuambia wale wako waendelee kutufinya. Watu wetu, ebu niseme asante, erokamano ahinya, na mjue mambo ni one term. Asanteni.
Haya. Haya, haya, haya. Wananchi, mimi nataka kusema harambee, nione kidole. Harambee. Bado Ruto hajaona. Harambee! Harambee! Hiyo harambee inamaanisha Masai ako pamoja na nyinyi. Sasa tumesema tukiwa jamii la Wamasai, hakuna siku ambaye tutakaa na tukose ambaye atasimama kwa kiti ya rais kutoka hapa Luo Nyanza, na ndio tukasema ni Orengo. Kwa hivyo tumekuja kupiga muhuri, nimekuja kupigia nyinyi muhuri. Hebu inua kama mnasema Orengo, hebu sema Orengo, semeni Orengo. Haya, sikizeni. Wakati nilikuwa na Raila, nimekaa naye miaka 33 na miezi 7 na siku 4. Hakuna siku Raila amesimama akasema Orengo hajasema ukweli. Orengo akiongea ujue Raila ndiye ameongea. Orengo akiongea ujue ni Raila ndiye ameongea. Sasa nani atavaa kiatu ya Raila? Haya, inua kidole, nani atavaa kiatu ya Raila? Nani anavaa kiatu ya Raila? Sasa tumesikia wenzetu wamesema wameenda Senate, wengine wamesema wameenda governor. Sasa presidential candidate wetu ni nani? Haya, tuweke Orengo wote. Sasa wanasema kitu moja, nyinyi mshike kura kabisa, na nyinyi mshike kura kwa sababu wanasema wakifaulu nyinyi ndio mtaangamia. Na ukweli ujue, ukitaka kujua uko hatarini, ukiona adui yako ndiye anakusifu, ujue mambo haiendi mzuri. Kaa kama simba ambaye anakaa Hata kama hakuna nyama, hawezi kula nyasi. Kwa hivyo simama imara, twende pamoja, mambo ni mapambano. Sawa sawa? Haya, asante. Haya ndio Ruben. Oh, sorry.
Haya, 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 haya. Watu wa Ahero nawasalimu, hamjambo? Hebu nione kidole juu ya one term, one term, one term. Bas, mimi ni Gen Z, naitwa Morara Kebaso. Mimi ni kijana wa miaka 29. Na kama mimi naweza kufika hapa, I want to be an encouragement to all the youth kwamba mlango iko wazi, mkuje and you take the leadership of our country. Mimi nataka kuambia vijana wote ambao wako hapa, don't sit back mkiangalia nchi yenu ikipotea. Mimi nataka niwaambie watu wa Ahero, siku ya kura kupigwa, tutapiga kura alafu tuende kuhesabia State House, si ndio? Hebu nione kura ya Dr. Fred Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i. Bas, mimi naitwa Morara Kebaso, mimi ni mjumbe wa Dr. Fred Matiang'i kutoka Borabu constituency.
Haya, haya, haya. Jothurwa untie? Aneno kamoro kama umor. Umor kabisa. To uchiek. All right, all right, all right. Very brief. Nikech, I've been here, party leader. I've been here with some of my students, and they are ready. One of their chairman is just standing next to you. Chairman, where chairman? Mose is the chairman of the youth here in Kano, and they have asked me that at least if we can have a next meeting again with Matiang'i and Martha, we go around in Kano, all over here in Ahero, because they're the owners of Kisumu. You know it. These are the owners of Kisumu. So we are going to be very much ready for you as our presidential candidate, and we are not going back. Na vile mmesema Nyanza Republic, Nyanza Republic, wale watakuwa chini ya Matiang'i, wakienda nje ya Matiang'i, wakae nje. Wale watakuwa hapa Nyanza, ambao wataleta mchezo, hawatasikiza mambo ya Orengo, nje. Wale kaa tumbo, shauri yao, mnajua vile wanafanya. Mungu awabariki sana.